Sawa, sitaki kujua, yani sitaki kuamini kwamba mama anakuwa mbaya ndio maana hajamwambia hajamuonyesha mtoto wake kwamba huyu ndio baba yako.
Mhm.
Umeelewa?
Mm.
Ila wakati mwingine mtoto anaanza kutaka kujua baba yake ni nani.
Mhm.
Umeelewa?
Mm.
Basi mwambie tu kwamba baba yako ni mtu mzuri, ni mwema, lakini pengine tulipotezana miaka mingi, sijakutana naye mpaka leo, ama ilitokea tu, yani mtengenezee mazingira yale kwamba kumbe ni babangu mimi ni mzuri eh? Umeelewa?
Mm.
Mwingine anamtengenezea mtoto wake, yani anammezesha sumu, anamjaza sumu, anampandikiza chuki kwamba babako ungejua sasa alikuwa yuko hivi hivi. Yawezekana ikawa kweli mikwaruzano ya nyuma ya wazazi. Sasa mtoto unamwambia inamhusu nini?
Mm.
Na mbaya zaidi pengine baba huyo mtoto yuko pale pale mtaani, kila siku anakutana naye.
Mm.
Sasa kinachokuja kumuumiza Maria, kitu ambacho huwa kinaumiza sana, kwamba yani unakuja kuambiwa ukweli na watu wakati mama na watu wengine tofauti.
Mm. Mm. Watu wengine tofauti na mzazi.
Halafu mtu anakwambia bwana, wewe unamtaka babako. Babako ni fulani fulani fulani, unamjua fulani gani?
Mm.
Fulani si huyo wanakaa nyumba ya jirani.
Mhm.
Pengine huyo fulani ni nyumba ya tatu kutoka mnapokaa nyinyi. Alafu anaambiwa ukweli, akija kumuuliza mama yake, mama, hivi mtu fulani kakutana mimi kaniambia hivi na hivi, hivi mtu fulani ndo babangu, ni kweli?
Mm. Lakini mambo ya mtaani hayo Salma, unajua mi nafikiri yani ni hayo mambo ya mtaani mtaani sio ya kusizia sana, kwa sababu mama ndo anayejua baba halisi wa mtoto.
Ndo unajibu kwamba ni kweli.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni uzushi, ndio Salma, usibishe. Inawezekana ikawa ni uzushi tu, na ni uzushi ambao watu wengi wanauamini, wakaja wakakuharibia mtoto wako bure kwa sababu ya mambo ya uzushi.
Mimi Maria sijabisha. Kuna mambo haya mawili. Kuna mambo haya mawili. Sawa, mimi sijakataa, ila kuna mambo haya mawili.
Ehe.
Kuna uzushi.
Mm.
Maria, mmekaa mtaani, fulani anajulikana, mfano A anajulikana, umenielewa?
Mm. Mm. Mhm.
Na mimi Salma anajulikana.
Mhm. Mm.
Wakati miaka 20 tulivyokuwa na mahusiano tulikuwa tunaonekana, pengine tulisoma shule moja. Unajua kuna vitu vingine, Maria ni mtu mzima, kwamba Hadija na Mtafi akiwa na mahusiano unajua. Yaani unajua tu kuna, yani kuna vitu tu.
Mm.
Kuna, yani unajua uso unaonekana kwamba ilishajulikana, mwisho siku walifikia hatua pengine ni wapenzi, lakini ikafikia hatua wafikiria mpaka kwenye kuoana, lakini kuna misunderstandings zikatokea, hawakufanikisha kuoana.
Mm.
Kule kutokufanikisha kuoana akapatikana ujauzito wa fulani.
Pengine Salma yule mtoto ndo alikuwa sababu ya wao kuachana. Je, labda Hadija kachepuka kamwacha Mtafi akatoka na mtu mwingine.
Lakini ukweli ni kwamba shida sio kuchepuka, unaweza ukachepuka lakini mtoto akawa nani?
Mhm.
Ni wa yule yule wa kwanza.
Mtoto anaweza akawa sababu ya wao kuachana. Anaweza akawa yule huyu mwanamke kachepuka kapata mtu mwingine kapata ujauzito, kwa hiyo mwanaume kashindwa kumvumilia. Kwa hiyo anaamua kutoka, wanaachana kiivo, lakini watu unakuta hawajui story.
Kwa hiyo
Kwa nini hao watu wameachana? Walikuwa wanajua mahusiano yao sawa, kwamba hao watu wako pamoja, lakini leo hii wameachana, hawajui sababu.
lakini ndio
Mwisho wa siku ni nyie wawili ndio ambao mnajua, ndio mnaujua ukweli.
ndo ukweli unajua. Mimi sijapinga,
Mhm.
Mhm.
ila tatizo linakuja kwamba kama unaamua kumficha mtoto wako, basi mfiche kwa muda, pengine kwa muda.
Mm.
Mfano pengine ni binti ama mtoto mwenye miaka 6 7, ni hata nikimwambia ukweli huu hautamsaidia kwa sababu ni mambo makubwa
Mm.
Makubwa.
mno.
Mm.
Mm.
Pengine navuta vuta kwanza, akienda kuwa mtu mzima miaka 17 18, nitakuja kumwambia binti yangu au mwanangu, mimi mwenzako itokea changamoto moja.
Mm.
Utamwambia tu kwa nini? Kwa mafumbo, sio ile ukali kabisa wote wa maneno.
Mm. Mhm.
Ilitokea changamoto moja mimi na baba yako, lakini baba yako ni mtu fulani, baada ya muda fulani kufika.
Mm. Mm. Mm.
Sio uanze kumjaza sumu. Wengine huwa wanasema kwamba babako bwana tulikorofishana naye, alipata ajali kwenye, unakumbuka ile MV Bukoba ile, kwenye ile ajali wakati yuko hai.
Yaani unakuta mtoto ana miaka 6 alafu anaambiwa baba alikufa na MV Bukoba ambayo
Umenielewa vizuri?
Mm.
Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna wakati mwingine inawezekana ikawa kweli, anaweza akawa hivyo, lakini hupasi kumwambia akiwa na miaka 6 7.
Mm. Mm. Mm.
Unasubiri kwanza awe mkubwa umwambie. Lakini jingine
Sawa, na unajua mtoto pia akiwa na umri mdogo sio rahisi kuhoji vitu kama hivyo.
hawezi kuhoji.
Akifikia wakati fulani hivi, lakini sasa ndio hivyo unakuta mama mwingine bado ana hasira, yani ana hasira, bado ana ule uchungu anatembea nao.
Anataka kumwezesha sumu mapema. Ndio maana nikawa nimekuambia kuna jamaa yangu mmoja kaambia, huwa anambeba mtoto, yaani mimi ukinitibua tu, huyu mtoto anaanza kumjaza sumu mapema.
Mm. Mm. Kwani usikiagi wa mama wanaotukana watoto wao kwa kutumia, yani wanawatukana, unakuta kichwa kama babako, wewe una akili kama za babako.
Namwambia mtoto. Namwambia mtoto, hey, Mungu wangu pole sana mwanangu, babako alishafariki kwenye ile MV Bukoba.
Mm. Mm.
Unaamua wakati mtu mzima.
Naomba nione picha mama, nioneshe hata
Kwa ugomvi wa nani?
Wa kwako wewe na yeye.
Kwa ugomvi wa wazazi. Mtoto anahusika vipi?
Mm.
Umenielewa?
Mhm.
Mm.
Sawa, unajua kuna ile muda kwamba ataamini hivi, lakini bado damu ni nzito kuliko maji. Nafsi ikiwa hai, kuna vitu yani kama kuna kitu fulani unakuwa unahisi.
Kwa hiyo unambebesha mtu mzigo ambao